Sasa viunganishi hivyo ni hivi. Moja, kuna kiunganishi cha kwanza cha muhimu cha kukupeleka kwenye hatima yako kinaitwa watu. Hebu geuka pembeni na kulia na kushoto, mwambie watu. Mungu hawezi kumuinua mtu kumpeleka viwango vingine kama asipotumia watu. Kuna watu ambao unawaona ni wa kawaida na unatamani uende viwango vingine, lakini Mungu ameiweka siri ya wewe kuinuliwa ndani ya hao watu wa kawaida ambao kimsingi ndio wangetumika kama liftara, wanyanyua hatima yako, wakutoe mahali ulipo uende viwango vingine. Na ninataka nikwambie watu hao huwa hawafikiriki. Wanaweza wasiwe wa qualification unayoitaka. Natamani unielewe, useme amina yenye afya kwa jina la Yesu. Tuko siku ya pili, nilikwambia jana tulikuwa tunatengeneza nini? Sasa boma linaanza kusimama, changamka. Haleluya. Watu ni channel ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kumpa mtu ili kupitia hao watu huyu mtu atolewe eneo moja apelekwe eneo lingine. Sasa kwenye aina za watu, Mungu anaweza akatumia watu unaowafikiria, lakini cha ajabu Mungu huwa ana tabia ya kutumia watu usiowafikiria. Haleluya. Kuna watu hapa hamjajenga, mmepanga. Siku ukitukanwa na mwenye nyumba akakuzalilisha, utapata hasira ya kwenda kujenga kiwanja chako ulichokinunua huko nje ya mji. Kwa hiyo huyo mtu utamchukia kwa sababu amekutukana. Hajakutukana, ametumiwa na Mungu kuongeza hasira ili uende ukajenge kwenye eneo lako. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Huyu hukumtegemea, unataka akutie moyo. Kaa tu mama. Kwa kuna watu wanatumiwa na Mungu ni makatili, watu wenye roho ngumu. Ilihitaji kina Sanbalati, ilihitaji kina Tobia, watu waliojaa dharau, watu waliojaa kejeli, ili Nehemia asimame aujenge ukuta kwa hasira. Akasema wengine tutajenga, wengine tutakuwa tumeshikilia bunduki. Alipoona jeshi linapungua, akasema mkono mmoja utajenga, mwingine utashikilia bunduki. Ninakuombea kwa jina la Yesu, watu waje kwenye maisha yako wakusaidie kutoka ulipo kwenda hatua nyingine. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Na leo tutawaita hao watu. Kuna watu wana hela zako brother, shida hujawaita. Kuna watu wana hela zako wanalanda landa nazo tu, halafu wewe hujawaambia leteni hela zangu bwana. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa sema amina. Lakini pia Mungu anatumia watu wenye roho nzuri kukusaidia. Maandiko yanasema na Yusufu alivyokuwa mtu mwenye haki, asitake kumdhalilisha, alidhamiria kumwacha kwa siri. Anataka amwache Mariamu kwa siri kwa sababu hataki kumwaibisha. Hawa ni watu wenye roho nzuri ambao ni mara chache sana kukutana nao. Na nyinyi mnaombea, Baba nipe watu, nipe mtu wa kunipa lilaki hapa. Utashangaa Mungu anakualoketia mtu wa kuja kukutukana mpaka akili yako isheki. Huyo ndo anatumiwa na Mungu. Haleluya. Andika hivi, Mungu akitaka kunipeleka viwango vingine, ana tabia ya kunipa watu na kabila za watu. Oho, oho. Kumbe Mungu akitaka kunipeleka viwango vingine, ana tabia ya kunipa watu na kabila za watu. Isaya 43 mstari wa 4. Haleluya.
Oh, nasikia nguvu leo hapa.